Ambacho hiki Watanzania wengi wamejiweka katika hesabu ya kwamba wao hawawezi, bali kinachofuata ni kusubiria zile zinazotoka nje ya nchi. Hivyo yani tumeshalemaa hivyo. Kweli hatuna uwezo huo. Hem, tuangalie kwa mfano hapa wa mipango ya mapema utakayoiweka, kama unaweka mpango wa mapema. Ndugu zangu, vile vile tu tunachoangalia kwanza, tupo ndani ya mwezi wa 8. Zakatul hii udhuhia itakuwa ni mwezi gani? Tunakuta ni kwamba mfungo tatu, si ndio? Mfungo tatu ukilinganisha na hii miezi yetu ya kupokea mshahara itakuwa ni mwezi wa ngapi? Itakuwa ni mwezi wa 5 tarehe 27, ndio itakuwa siku ya kuchinja, mwezi wa 5. Kwa kutoka mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 5 kuna miezi mingapi hapa ya kujiandaa mimi? Ukiangalia utajikuta na miezi 10 hivi sasa. Kutoka hivi sasa mwezi huu wa 8 tunaozungumza mpaka mwezi wa 5 ujao 2026 una miezi 10 ya kujiandaa. Sawa? Kinachohitajika ni nini? Kinachohitajika wewe ni kuchinja. Kuchinja nini? Ni mbuzi ama kondoo ama ng'ombe. Mbuzi wa mwaka mmoja, kondoo wa miezi 6. Huyu mbuzi mmoja au kondoo mmoja utachinja wewe na familia yako, anatosha. Ama ng'ombe mnaweza mkachangia kwa watu 7. Watu 7 mkachangia ng'ombe mmoja. Hem, twende kwenye hesabu tu ya mbuzi kwa wewe peke yako na ya kuchangia pamoja. Ya kuzo peke yako. Mbuzi mmoja wa mwaka mmoja. Ha? Haijalishi kwamba ni dume au jike. Anahitajika ni mbuzi wa mwaka mmoja. Mbuzi kwa wastani 150,000. Tuweke hiyo. 150,000 mbuzi wa mwaka mmoja. Au kondoo wa miezi 6, 150,000. Hakosekani hapo 150,000 mbuzi au kondoo wa miezi 6. 150,000 kwa miezi 10. Kila mwezi atajika shilingi ngapi? Utajikuta kwamba kila mwezi unahitajika uandae shilingi 15,000. Kila mwezi uweke shilingi 15,000 kwa miezi 10. Kila mwezi 15,000. 15,000 kwa mwezi ndio hivi ile unaweza kuona kwamba ni nyingi, ikifika mwisho wa mwezi, ikifika mwisho wa mwezi ile kuitoa 15,000 moja kwa moja unaweza kuona ni nyingi. Basi vile vile tu igawanye kwa wiki 4. Kwamba 15,000 ili uipate kwa mwezi igawanye kwa wiki 4 zile za mwezi. Kwa hiyo utajikuta kila wiki utakao uweke 3,750 kila wiki. 3,750. Weka tu 3,750 kwa wiki. 3,750 kwa wiki ikifika pia unaweza kuona uzito kuitoa keshi. Ha? Ilivyo mwanadamu yani. Wengine unazo lakini kuitoa 3,750 kwa kesho unaweza kuona nzito pia. Mwanadamu ndivyo alivyo hivyo yani. Lakini na shaitani pia anakung'ang'ania hivi. Basi wewe igawanye 3,750 kwa siku 7. Kila siku utakuwa uweke shilingi ngapi? Utajikuta unatakiwa uweke shilingi 550. Shilingi 550. Hii ni kwa hesabu ya 150,000 huyo mbuzi. Kama itakuwa amezidi basi utapiga wewe hesabu ilivyo. Kama itakuwa anapungua bei hiyo utapiga wewe hesabu ilivyo. Kwa mimi nimeweka wastani wa 150,000 kwamba utapata mbuzi wa mwaka mmoja au kondoo wa miezi 6 unaweza ukapata. Kwa kama itakuwa ni bei ya chini basi wewe utaendelea kupiga hesabu yako, utakuta pengine itashuka. Kama itakuwa ni bei ya juu basi itapanda pia. Lakini kwa wastani huu kwa wiki, kwa siku shilingi 550 ili ufike kuchinja mwakani wewe. Kwa wiki shilingi 3,750. Hem, turudi sasa Waislamu. Ni kweli hivyo vipato vyetu vya chini vilivyopo, kweli hatuwezi? Kweli kwamba asilimia, maana shida ilivyo ni kwamba unakuta miaka, yani ikifika ile siku ya kuchinja hama hata Muislamu mmoja ndani ya mji mzima. Kweli hakuna Waislamu wanaweza kuchinja kuweka kwa siku 700 550, 550 kweli kwa siku kuiweka ili achinje mwakani. Kwa Waislamu wote ni walala hoi. Ha? Wote hatuna uwezo. Sio kweli. Ni kwamba bado at-takhtit lil-amal khutwatan musbaq. Ndio hayo. Kujiandaa na kuweka mpango kazi wa matendo yako. Mpango wa mapema, hilo ndio alipo tatizo.